Masaa ndio tunajua na we tumepatana hii wiki, kila mtu tunajua alikuwa fiti, si ndio?
Masaa ndio machache.
Eh,
We hiyo story lazima wase wasikie. Endelea, endelea mahali ulikuwa mfikishia.
kweli. Hao vijana wa gym, hao vijana wanaendaga morning run, wanapiga kata hapa nje. Unaget?
Tuseme tu maboy wanaendaga gym wote.
Wote wanakuwaga wanachachisha,
Kwa nini?
Si wote lakini.
lakini si wote.
Ukiwa mmoja wao.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa kuna vijana jo tumeanza morning run juzi. Unajua sana nimerudi zoezi, kifua hapo nini nini, The Rock, unaona? Sa kidogo ndo hao vijana tuko nao. Naenda vijana nini morning run. Naangalia hivi na wanajua wamejaa, nashindwa rada. Huku hivi jo imefura. Hadi ni abnormal, hadi ama wako na wamejaa nyang'nyongo ni. Ya, chorea.
Ukaanza kujicompare nini?
Chorea, chorea, chorea.
Uko na ujinga.
Sasa, hao vijana, manze vijana kila mtu tu amefurafura. Ala, manze inanipiga ma emotional damage. Naangalia hivi nashindwa rada. Kwani yangu?
Ulinyimwa nini?
God alinikazia.
Alikuruka.
Sana angalia hivi, nashindwa vijana kwa nini wanakaa hivi. Sasa jana mmoja alisahau kuiweka. Sijui nini, kuna ndakushow nini wanaiweka, but mmoja ni kama alisahau shughuli, alisahau ratiba.
Nilisahau.
Alisahau ratiba. So ndio huyo mimi jo nimekuja, naangalia, jana ilikuwa imefura rada ama leo ajeguzaguza. Unajua kwanza maboy wengine huko wanaweka earphone na wanasikia porn. Sasa unapata jo shughuli jo iko tu hapo 24/7. Ina happen.
What the hell?
Vijana wanakuwa wamepigwa na wanakuanga na
Print lazima ionekane.
kama hiyo mzee amejitisha.
Azi, ni kwani nini wanajaribu kuprove?
Sini inaitwa
Alafu wanajaribu kuprove kwa maboy wengine.
hata iko kwa maboy wengine.
Hiyo ni ufala.
Unajua akikimbia morning run una meet na wase wengi. And then pia kuna kwa na mademu and morning run.
Oh, yeah.
So hao ndio sana sana wanakuwa the target.
Wanakuwa na matarget.
So unapatanga ama jamaa huko wanaingiza socks, wanatengeneza kisocks na kaka kiball, wanaiseti hapo hivyo.
Oh.
Unajua boys wangu ilianguka. Sasa shindwa kwani bengo umse rada. Ama
Imekuja hii side.
iko huku chini nikashindwa, ama msee kweli ako na kansa nini? Sielewi. Kuna kitu tu happen vizuri.
Ishafika.
Nikamwambia buda, shughuli imeanguka nini?
Ishafika kwa magoti.
Ameiona hivi. Kidogo tena imerudishwa huku. Ndo sasa venye tumetoka zoezi, akaitoa, akatoa kiball kia socks mzee. Socks, majamaa tuache hizo. Tuache hizo manzee. Hakuna
Hizo ni
Watu wana start.
haja ya kutaka hiyo attention.
ufala.
Hiyo attention ni ufala. Sizo ni nini?
Wanaogopa ama wanachezea hizi.
Sasa siwezi jua. Lakini
Walikuwa wamekutisha mbaya lakini.
unajua mjuals ikwangi ati ni gym ama nini. Wase wa gym kuna wase wenye wanakuwa wameingia zoezi na maybe wako wamejijaa tu. I think tu inakuwa ni wewe, si ndio? Na pia nini sidhani ka size inakuwaga ina determine as much hivyo. Inakuwaga jo ni shughuli yako unaipigaje, unaipigia wapi, unaona unaifanyaje, unaona?
It's not the size of the dog in the fight. Ama inakwaga?
It's the fight in the dog.
Yes.
It's true.
But then ina depend tu na shughuli yako. Kama unajua kupiga hiyo shughuli fiti, it doesn't matter size.
Hizo zingine hazimati.
Size it doesn't matter.
Sasa najua umechocha Wahindi huko nje, watasumbua.
Na wachi nilikuwa natengenezea barabara.
Manze. Anyway, manze, tumekuwa fiti.
Hiyo story yako ilikuwa imenibamba sana manze.
What? Yes, yes.
Wase huku nje tuna pressure zingine hazi add up.
True. Kuna mapressure bro, lakini nimekam kucheki hii stuff, hii pressure wasee wanajipea na pressure yenye inaendelea hapa nje inaanzanga kutoka way way huku chini. Una get, si ndio?
Kivipi?
Huku chini aje sile.
Huku chini unamaanisha 20 years. Unajua kwa 20 years ndio umetoka kwa mzae ama ndio umemaliza form 4.
Oh.
Ndio sasa pressure inaanzanga kukutandika.
Acha, kuna high schools manzee maboy wanapiganga shower hivi wakiwa wote ndethe, you know.
Nje.
So unapata kuna jamaa juu amejaza hivi. Akitoa hivi towel manzee inaanguka mpaka huku down.
Ni trunk.
Bana, alafu unachezeaga tu huku juu.
Mguu tatu.
So hey, pressure inatokaga high school.
Inaanzaga.
Inaanzagia high school, by the way. Ukishaanza kuhit adolescent hivi manze, alafu unaanza kuona zile vitu wanaume huko nje wanabeba.
Eh, mzee, inakupiga pressure.
Unakuwa inakupiga Self esteem inakupiga ingine deadly sana.
Alafu sasa unajua
So sasa ndio unapata sasa maboy kama wanajaribu kujiprove, wanasema, "Hey, kama ule mjamaa kona." Alafu unajua pia madem pia wamefanya ikakuwa size ndio everything.
Na porn, Na porn kukupea pressure.
Pia porn inapatiaga watu pressure mbaya sana.
Tulikuwa tunazi download Waptrick. Acha kujifanya huko download
Umetupeleka Umetupeleka farthest.
Umenipeleka mbali. Unajua, mi mara ya kwanza simu iliingia net ilikuwa yo boys, ilikuwaga Nokia 5310.
Ilikuwa ni I think something like that.
Sijui ilikuwa inaitwa Express Music.
Ilikuwa ni slide hivi.
Hiyo ni before time ya ideos, eh?
Ni simu ilikuwa ina slide. Hiyo ni before Ideos.
Hiyo ni
Eh.
Nakumbuka ilikuwa around 2 208.
28.
Eh, hiyo ndo time nilifungua Facebook yangu ya kwanza na simu ya huyu mjamaa.
Mzee.
Alafu ilikuwaga unabuy bamba ya mbao ndo upload picha.
Oh,
Hiyo picha inaenda ikiupload hivi, kanasonga hivi kwa screen. By the time inamaliza, data yako imeisha, lakini quality ni mbaya.
Mazee.
Ni poa.
Lakini bado tunatesa.
Na bado unatesa. Huyu jamaa hakuwa anaachana hiyo simu everywhere, alikuwaga nayo kasimu kako hapa, two earphones.
Walai.
Eh.
Basi
Alafu ananionyesha ile design ati hiyo simu ilikuwa na mabato, ilikuwa inaitwa Express Music. Hata ukiweka tu hivi earphones ufinye play, ngoma inaanza.
Oh, ina play.
So alikuwa anatesa.
Alitesa.
Hiyo time ingekuwa na simu kaa hiyo alafu kuna Palito, sijui kunaweza kumbuka Palito.
Eh.
Usha make it.
Palito lakini si ilikuwaga ni high school sana sana.
High school tu kwa dom.
Sasa hakuna masimu.
But hata wacha hivyo, unajua nyi pressure, hiyo pressure yenye tunaongelelea si pressure venye pressure yenye natry kuwaeleza. Kuna pressure fulani inakuanga ukiwa 20 years ndo umemaliza system, unataka saa kukuwa msee, unataka kutoka kwa mzae, unataka upate mamdem, unataka ukitoka jam session hivi kila mtu akuone. Unajua saa hizo ndo ulikuwa una dance, umeweka ile buckle ya Bob Marley hapo hivyo na nini ya Kiscorpion na tusharpshooter, unataka yani uchachishe uonekane.
Bako umechapa.
Unajua pia hiyo pressure ndo I think pia wase wa gym kwa nayo, because most of wase wa gym unapatanga juu mi ni mmoja na najua watanikula machuma huko. Bado nitakuwa nalemwa na chuma, hata kuna msee ananisaidia.
Akusaidii.
Manze watu wa gym si hivyo, lakini ile kuna pressure fulani ya kukua msee, kukua mtu kwa society inakuwaga inatandika wasee sana. Hebu tujipeleke down the lane kwa msee sasa ndo anataka kutoka kwa mzae.
Kukueregi.
Wewe ukitoka kwa mzae, hiyo pressure ilikuwa imekuwa hii.
Eh. Oh, na kuget kuna ile point inafikaga in life na ile hiyo pressure unaongelea, pressure design ya ile imekuhit, nafaa ku adult. Kuna hiyo thin line ya from responsibilities zinaanza kucome up, na responsibilities ni sasa kuanza kujiangalia mwenyewe bila kutegemea wazazi. I think hiyo ndo tunatry kusema. Mi nakumbuka ndio ni move out time ya kwanza, I think majorly ilikuwa influence ya wase walikuwa around me at that time. Na pia mi nilianza kukuwa uncomfortable, nilianza kunotice vitu sikuwa na notice before, na nikaona nisipo move out sita grow, sitajichallenge venye inafaa. So msee wa kwanza alifanyaga nikapata hiyo psych. Hiyo time ndo tulianza kujuana na kina Mlami Freshi na boy fulani mrasta best yetu anatagwa Mato pia. Ndo tulikuwa tumeanza na kujuana fiti. Ase wote walikuwa na kwao. Nakumbuka hizo time hata tulikuwa tukipatana, tunachanga, tuna buy food, tunaenda kupika kwa Mato. Hiyo time Mlami alikuwaga chef school.
Oh,
Alikuwa anaenda hapo anatupikia hapo manyama zingine.
Mpishi hodari.
Alafu
Chef connoisseur.
hiyo time tulikuwaga good boys. Hata tulikuwa tunakata, hatukatagi maji. Hata isipokuwa na makasi kwa tuko so hiyo time hata anatupikia nyama ingine, sijui ilikuwa inaitwa sijui,
Ushajipeana. Aya, aya.
Ile anapika mpaka na bia.
alikuwa anapiga alafu sasa beef carbonade.
Beef carbonate.
Bas.
Alafu sasa sisi zetu zimetuonyesha Si ni wokovu mbaya, hata hatuwezi endea hiyo bia, but tulikuwa natafutaga msee kumtuma. Alafu yenye inabaki tunaimwaga.
Ati hamwezi ipiga.
Nyama ilikuwa makatuni.
Hatuwezi ipiga, lakini nyama inatokea fiti. So hawa si walikuwa sha move out on their own. So hiyo kitu ilikuwa inani challenge sana, ati siku gani ndaita wasee tukachill kwao ama ndachill kwangu, ati na mtaani nda watch movie ama hapo sijui nini, naambiwa wewe weka news.
Kwako.
Ai, hizo
Oh,
Eh, eh, eh.
vikwazo vikwazo. Inafika zile matime mlami alikuwa ananipea keja. Sasa unaona, itafika point lazima saa ibidi tu nimewaletaga kwangu.
Umeona? Inakuwa ni pressure kwa sababu unajua hata venye umesema kutoka kwa mzae, unaangalia hivi pia uko na mdemu, ndo umeanza sasa kukatia katia.
Uweze mleta mtaa.
Umeanza, mi kwanza nakumbuka mdemu wa kwanza nilimleta kwa keja madha. Madha akamuona hivi. Mdemu alikuwanga John kwenye mahips anga pa hivi. Alafu alikuwa ameniacha na mamiaka kadhaa. Masa akamuona hivi akaniambia, "Steve, huyu ni nani?" Nikamwambia, "Huyu ni rafiki yangu." "Wewe niletee tu hapo ukimwi."
Eh.
Madha alikuwa anajuanga juu, it was stressful, bro. Unaimagine juu umeleta mdemu kwa keja, budako ndo anaangalia masako. Ilikuwa rada chafu, lakini sasa tuko kwa ile nyumba ya curtain.
Oh,
Ndio nataka kuuliza rada.
Mzae, unajua ni yeye mlikuwa anataka
mmeupgrade kidogo.
Upgrade, yeah.
kuuliza. Sasa mzae alikuwa asha upgrade. Tumeingia kwa hao, at least hata iko na ka servants quarter.
Seven quarter.
So niko huko servants quarter, mzee tu ananicheki. Mzee ananiambia, "Huyu ni nani?" Namwambia, "Huyu ni rafiki yangu mwingine." Anasema, "Sema girlfriend, usiseme rafiki." Hapana, ananiambia, "Lakini unatumia condom sawa?"
Au alikuwa janjes.
Mzee alikuwa cartoon, lakini mokoro. Alikuwa zile za Steve,
Tambui.
Alikuwa anakutolea gaza ovyo.
ukileta mtoto hapa, ukileta ukimwi, ilikuwa noma. Hizo pressure zilikuwa tricks mzee, kutoka kwa keja. Unaangalia maboys wako hivi unajiuliza, nianze na carpet, ninunue kwanza carpet, ninunue kwanza vikombe, ni do nini? Na mamiaka pia zinasonga.
We nini ilikuchocha umove out?
Mi hata mi nili move out kwa sababu ya circumstances. Mi nilikuwa na move out kwa sababu job ilini require ni move out.
Oh.
So si ati nilikuwa plus unajua pia mi na bro tulikuwa tunakaa separate house from mathe, so tayari kulikuwaga na ako ka freedom kiasi. So mi hata kama singekuwa nimepata ati hiyo job or anything, bado ningekuwa tu comfortable hapo.
Oh, nice.
But mi circumstances ndio zilifanya nika move out. But ile pressure mi nilikuwa napata ni ile pressure ya financial liberation.
Oh, okay.
Yani hiyo time tuseme after high school hivi tulikuwaga na nilikuwaga tu na mabeshte yetu wengine manze walikuwaga tu na ganji tu yani. Mpaka hata kuenda club una feel ashamed kwa sababu sasa wewe saa zingine ni wewe unawategemea.
Wewe ni kushikiwa tu.
Wakiamua hiyo siku hawakununulii, unakaa hivyo, unakaa tu hivyo, unajua? Hiyo kitu ilikuwa inanibore sana. Na mimi hiyo ndio pressure nilikuwa na inanibore mbaya. Mi nilikuwa nataka hiyo, yani nikuage na ganji yangu, hata tukienda dunda nasema, "Ah, mi naweza jishikia drink yangu bila stress."
Drink yako bila stress.
Na tulikuwa na wase walikuwa na do hiyo time. Ni mabeshte wangu mpaka sahi.
Maday ones ama.
Lakini ilikuwa true, mi bado nilikuja nika make it. Siku hizi naweza jinunulia hata bia.
Ukame bana. Unalambe chupa klabu.
Unaweza jichafulia meza.
Naweza jichafulia meza nikitaka.
Sikuingia club chupa moja mpaka asubuhi.
Manze.
Unalamba mpaka asubuhi.
Mi najua nishaipiga hiyo design.
Ukalamba chupa mzee, hadi chupa inanuka tu
Hadi ngware.
Kuna msee alituita bash mahali, akatuambia anatusimamia.
mate sasa.
Mi kaambia, bro, mi sina kitu, niko chini mbaya. Akatuguarantee, bro, mi nawasimamia, kujeni. Kufika pale ile club kwanza iko na entrance. Ai, namwangalia anasema, ah, msijali niko na nyinyi. Kuingia ndani akapata mamdemu huko.
Akawatoka.
Missing. Huo ni fala.
Missing. We nini ilikuchocha move out?
Mi kenye ilinichocha naweza sema ni circumstances, eh? Because mi ni msee tulisomeanga ushago, unaelewa? Like fourth, nini, form 1 to form 4. Alafu tulikuwa na stay na mother ocha. Alafu mzee kidogo alikuwa mzee mawaifu wengi, unaelewa? So alikuwa na wife wa pili anastay naye wapi?
Nai.
Naye. So
Hiyo hiyo keja.
Nine.
nilikuwa nangoja ni made fourth ile design.
Ni mada nirudi jiji, nikachap na kina Vosti ni nini.
Bana. Uanze kuongea Kijaka hapo.
So Wewe sijui Kijaka fiti hadi leo. Siwezi kudanganya.
Saidia.
Na ulikuwa ocha.
Alikuwa anaongea Kiswahili ya
4 years.
Yo, au
Kijaka imemix.
But then
jamboni.
nasikia yote lakini kuongea kidogo ni juu msee mlaja zaidi. So nile design nimekuja naishi naye, alafu unajua ni wale mawife wa pili wenye watakiagi, hawataki like what you are, yeah, the first family ni kitu kaa hiyo.
The other family.
Alafu ni evident kwa vitu mnafanya kwa keja ni nini. So nilikuwa tafuta kitu yenye naweza fanya nitoke kwa hiyo nyumba, yani ni spend less of my time in the house. So nikatafutanga hustle ya kwanza. Ilikuwa ka hoteli fulani. Ilikuwa ka kihoteli fulani, tulikuwa chapa na huyu jamaa. Sijui kama unaweza kumbuka hiyo hustle ya kwanza tulikuwa kabisa.
Nakumbuka, bro.
Yeah, so hiyo sasa tulikuwa tunaingia kitu 5 am tunarudi saa 3 usiku. As much as ilikuwa tiring, nilikuwa napenda go out of the house sana sana. So kuna time ikakuja ikakuwa worse. Mpaka sasa ile design hutaki sasa kukaa kwa hiyo nyumba. Alafu unajua sasa ikani force nifanye nini? Ni move out. Kuna time tu nilijam cause tulikuwa na argument na yeye. Alafu unajua mzae ni mtu anamsikia kabisa. Hataki kusikia side yako, anasikia side ya wife yake.
Alikuwa Cinderella.
Huyu jamaa alikuwa Cinderella kwa hiyo keja.
Kazi. So kidogo that's the first time actually nakumbuka mzae alilay his hand on me like being a grown up.
Kukuchapa.
Akanikanda. Nilijam sana, nikatia hadi leo nikatoka kwa nyumba.
Man.
Nikasema mimi sijui mahali naenda, sijui nitaanzaje life. Nikatokanga nikaishia. Good thing us walikuwa na servant quarter. Ile design mna stay maboy ni nini. Nikakaa hapo like I think ilikuwa a few weeks. Nikatoka nikaishia Athi River, nikastay na auntie yangu fulani. Kuza actually. Hapo sasa ndo nikaanzanga life nini. Alafu unajua ukistay na msee bedhe kaa ushaishi na mtu, hautaki kuwe comfortable. Like you're just living there, unakula chakula, unatafuta tu yani kitu itakufanya yani hata ujaribu ulete input kwa keja.
Ulete
Kweli, kweli.
Yeah, so
But so ni nini unaweza ambia a 20-year-old younger you?
me hiyo time kulikuwa na pressure mingi msee. So kenye naweza jipea advice as in nikijipata in that state nitasema tomorrow will take care of itself. Alafu unajua kuna ile kujicompare sana, unaangalia ama besi zangu kidogo nikawa ame make it, ni kama yani, so kuna ile pressure unaona outside the people you grew up with, like nikawa washa make it, wewe uko hapo hivyo ni nini, so inakupea wasiwasi. Mimi kenye naweza jiambia ni niishi tu life lina come. Alafu ni find out ni nini na like kwanza hiyo time. Unajua wase wengi wanakujaga later on in life unapata ai kumbe I'm good in such a thing, ama najua kitu fulani ni nini.
Ndo unajidiscover.
So ningetafuta yani whatever I'm good in, iwe ni talent iwe ni nini, nianzie hapo hivyo. Yeah, true.
Wanzie.
Ujibuild kutoka uko down.
Ujibuild kabisa. Yeah.
Manze, na hiyo ndo kitu wase wengi by the way young sai hata wajui. Wase wanataka, wase tu wanaambiwa. Kwanza venye tulikuwa tumebonga last episode tukasema kuna ile issue mzazi anakupush kufanya kitu, mzazi anataka upate A, sijui anataka upate nini.
Wenye ujisikii, yeah.
Mzee, at the end of the day, kama mimi kusema tu ukweli, kitu ilifanya hata nikafanya course nilifanya ni because nilipata marks nilipata, na hizo ndio vitu zenye zilikuwa ati unaambiwa unaweza fanya hii, unaweza fanya hii.
Kulingana na hii course, hii marks.
Nataka kukua celeb, nikuwe nionekane kwa TV. Naonekana kwa TV hero. Asmio.
Hiyo kitu bado inakuuma.
Naget. Kama ningekuwa tu nimepata mentor mfiti venye sahii nini hii CBC venye inataka kumold watu hii. Sasa maybe hata ningekuwa software engineer. Na guess hata labda ningekuwa maybe developer mwingine ngori sana, ningekuwa nimecome up na applications za kutafuta poachers, unaona?
Yeah.
Ama ningekuwa nishaanza Tinder.
Yeah. Tinder swindler.
Lakini sasa kitu umefanya ni kujoin, umejoin tu Tinder.
Asi Tinder swindler, but Tinder. Mi tu na join, na swipe tu. Unaona?
Mi kitu naweza jiambia, if I could go back 10 years, 10 years ago, ama whatever I'd advise myself, my younger self, ni jua ku manage ganji. Hiyo ndo kitu najua ilini mess
Utoto.
from way back mpaka sahii tu, yani hata sahii bado na struggle na financial management, juu mi nikipata ganji mi ni spender.
Una make it rain.
Mi ni spender, alafu I spend on people I love, so
Manze, itabidi umenilove.
itakuwa ngori.
Utajiforce.
Itabidi jo.
Itakuwa hard, lakini
Unataka radius iongezeke nini?
Mi sidai kulilishwa.
Cheza chini, cheza chini. Kwani huwezi love budako? For me yako.
Lakini hiyo ndio kitu for me, hiyo ndio kitu sana sana naweza taka ku Kujiambia, yani anza kujua kumanage ganji mapema na pia kunetwork.
Kujiambia.
Mi ni mshy sana. Mi ni mshy sana. Alafu considering the jobs I've had, ni jobs nilikuwa na opportunity poa sana ya kunetwork. But
So which means unaweza ambia the young generation, acheni za ovyo, hebu
Or kutake chances.
manze, what, manze, go out there.
networkini.
Hata kama wewe ni introvert.
Wasiende GNLD.
GNLD ni noma.
Unajua mayouth wa sahii wanajuanga kunetwork ni kwenda GNLD.
Bro,
GNLD si kunetwork.
unajua kuna mayouth wa sahii hawajui hata hiyo story ya GNLD.
Hawajui GNLD ni nini, by the
Unasema nini? Na venye wanakuwaga wamejaa hapo hivyo nini Pioneer House huko juu.
mpaka saa hii bado inaendelea.
Bana masuti zingine za Kingwendu.
Walai.
Masuti tinginya.
Wanakuwaga wamepiga suti lakini viatu
Noma.
Kiatu imelala hivi.
na watu imeisha na amepiga picha tu kwa
Ndio kiatu alipiga nayo high school.
Manze. Waache GNLD na Forever Living.
Hizo si hiyo na Forever Living, hizo si networking, hizo ni ufala.
Hizo si networking, walai. Networking manze ni kama kuna kitu unajua uko fiti nayo. Kama ni tech, kama ni photography, kama wewe ni artist mziki, go out there, anza kushikana na wasee wako in the same field as you, wasee wako na the same interests as you. Ni wasee wanaweza kusukumia connects mbaya sana. Unaweza pata Scar walikuwa class moja na umse.
Z alikuwa nyuma yangu bro.
Si alikuwa nyuma yake.
Scar Wakadinali.
Sika moja.
Lakini sasa unaona vile alitoka, hata si vile alitoka kwa sababu wapi ilikuwaga British Council.
Acha nikushow umse.
British Council ilikuwaga tu hapo hapo hapa.
Hapo.
Una get? So hata I'm so certain mse kama Scar akisikiaga wapi alikuwa anaendaga labda anajaribu kufanya vitu zake ama anajaribu kuongea na people around what he wants to do in life. And the fact that alianza tu from way back ni mse sahi.
Ameblow.
Bro, Wakadinali ni household name.
Bana.
Yani kila keja sahi unasikiza tu Wakadinali,
Umbwa.
Kila month.
una get? So
Oh boy.
the fact that networking inaweza kupeleka tu, inaweza fanya udine na kings manze.
Bana. True, true.
Una get? So network as much as possible, as much in whatever field you're in.
Uno and
Hata si lazima in whatever field you're in, just look for people around you who in 10 years to come utakuwa unasema manze, mi naweza pigia tu mse saa hii na ikue tumeshasababisha. Una get?
Yeah, and at the same time unaona venye umse anasema networking, it's not even about ati lazima ujue msee ama ujue mahali fulani.
So
Kwani hawa si wanashindianga TikTok, hawa mayouth wanashindianga? Ni mtu mwenye anaweza Google, ni mtu anaweza andika, anaweza search kitu, si ndio? Anaweza enda kwa search engine atafute macourses kama Coursera course, sare, unaona, ufanye tu course tudogo tudogo twa free twenye zinaweza kupea ma certification. Unaangalia online, unaangalia ma conferences. Unajua kuna conferences msee tu anaenda kama zile ziko zina happen Nairobi Garage. Ukienda Nairobi Garage una ziko mingi, na huko Kilimani, uende Bishop Magwa huko ziko mingi, unaenda unapata na wasee wa tech, unapata wasee wana do job Google, unakuwa tu curious. Watu wa siku hizi wanakuwa curious na vitu za kifala.
Za kifala sana manze.
Social media.
Like jialign na ujiimmerse kwa crowd ziko na same interest
Unakuwa curious
As
na
As you.
you,
wewe.
na wewe.
Na hiyo inaweza kusaidia na inaweza kupeleka places. Ni kama venye unasemaga hata wewe ndo uache hiyo course ulido, uanze job. Si ni hiyo tu kujituma, kujipeleka kwa hizo vitu. Wase wakakunotice na ikakushika mpaka saa hii mahali huko.
Kabisa. I think inafika mahali wanataka vitu easy, si ndio?
True.
Unataka mother.
Si, sasa hiyo ndio shida.
Okay. Unataka mother hivi.
Si tuko na beshte yetu tumegrow na yeye. Naweza mbiga hapa, anaitwa Lumba. Lumba amekuwa akitaka kuchezanga ball kutoka kitambo.
Lumba, big up.
Hiyo ndio kitu imemweka mpaka pahali yuko sahii. Juu yeye alishikana na wase wa ball. Yeye mpaka sahii anachezeanga one of the biggest private clubs in Kenya.
Okay.
Alishikana na wase wako in the same field as him. So mpaka wamempush amekuwa mpaka pahali yuko sahii.
Pale yuko.
Una get? So hiyo ni
True.
Hiyo ni fit.
kitu manze mayouth wakajanjaruka manze, hiyo ni kitu inaweza wapeleka far sana.
Na venye umewambia, I'm sure kuna wenye wanasikia.
Far sana.
I'm sure watachanuka tu. Wataenda GNLD kesho
Watachanuka tu.
Wasiende GNLD kama
Because at the end of the
kuuza
sisi.
day, at the end of the day unajua hakuna formula like lazima ufanye hivi ama nini.
Colgate.
You identify like whatever you can do best, ama talent, ama it can be anything. Alafu you just create your own formula, man.
That's true.
Actually, one of us hapa, Mlami.
Ah, big up Mlami.
Mlami alienda shule kupika, lakini hiyo iko interest yake. Interest yake ilikuwa gani? Ile stuff.
Hii vitu tunadu sahii.
Hizi vitu tunadu sahii. Na sahii umse ni mnoma.
Anacheza huko na kina
Ni mnoma, anacheza ligi, so kwa sababu ukacheki zile works amefanya manze, ukacheki zile works amepiga sahii, ni vitu ngori sana.
Motif. Ni true. Hata hii show clean. Hiyo ni one of the big,
Eh, bana.
Yeah.
Yeye wakiwa na umjamaa ndio wanafanya hii shughuli ina happen fiti sana.
tuna ina happen clarity nini.
Unaget? So ni mse ameshikana na wasee wako in his field na wakamold, wamemfanya mpaka akakuwa mpaka vile yuko sahii, kwa sababu 5 years ago, hata si 5, I think 6 or 7 years ago, tulikuwa tunapiga mboka ya kupika na yeye.
Na bana.
Yaani tunaitwa maharusi, tunaenda tunapika.
Ruracio.
Unaget? Lakini hiyo ikuwa interest yake. Interest yake ilikuwa gani?
Mnaenda katakata vitunguu siku mzima, mnapigwa so 7.
Tunaenda kukata vitunguu siku mzima.
But unacheki hata si hivyo, unacheki lazima kitu ibuild msee.
Ufala.
Lazima utoke mahali. Hata si tulifanya kwa hoteli, basi turudi kwa hoteli nikijaribu kuiba mayai.
Tuliosha vyombo.
Wallahi niliiba mayai nikaweka kwa mfuko wa nyuma, nikasahau, nikakalia.
Ukakalia.
Ama jamaa mdosi akanivuta kazi.
Jamaa waga tu fala.
Unakuwaga na ufala.
Si ni kweli?
Mtu alichunyonga job ya kitu fala sana.
Unajua
Na hiyo time mayai ilikuwa 6 bob, ulichujwa juu ya 6 bob.
ilikuwa kwanza beseni mzima. Alafu nikafanya strike kwa hoteli kadogo, nikaambia wase hatuwezi fanya kazi in these conditions to strike.
But then nakumbuka hiyo strike tulikuwa sijui wase wangapi, tukaendanga wote, tukachujwa si wote.
Unakumbuka kwa strike watu watano tukafukuzwa si wote, lakini juu manager alikuwa anti yangu akanirudisha chini ya maji akachujwa. Lakini hata hivyo bado nilikataa hiyo job.
Wewe si msee poa.
Nilikataa hiyo job, si ndio?
We.
Still nilikataa, niko zile za siwezi endelea na hii job, maboys wangu hawayuko.
Enya, anti yako alikuwa mtiaji buda.
Anti yangu alikuwa mtiaji. Lakini usiseme na nguvu wala atang'oa.
Lakini si wa kuomba.
Ule fulani
Ni ule wa kuomba.
Ah, si huyo.
si huyo wa kuomba, zi ule alikuwa entrepreneur, ni madam fiti sana, big up, sitasema none but big up, ulitusaidia sana.
Oh, best yetu mbaya.
Na hivyo venye alitusaidia kuanza ku appreciate life, tukaanza kuona manze hii ndio job yenye ndadu na nikuwe nalisha mtoi wangu na hii job, lazima nijipush. Kitu ikapiga next ni lazima niingie chuo ama lazima nifanye kitu. Na pia huyu msee akaingia akafanya shughuli yake. Na maboys wengine pia wakapiga shughuli zao, unaona?
Yeah.
Na kila mtu sahii una get, si vibaya, mayouth wa sahii wanafaa get, si vibaya kwanza mahali. Si vibaya hata kama ni hiyo TikTok nini zenye una build, it's okay. Inakufunza mahali, inakufunza kukua mtu, unaona? Kwanza kuona, hii hainipei do, wacha niende to the next level and the next level and the next level until you reach your goal. Na at the same time find something that inakupea do, inakumake happy, na hiyo kitu inakumake happy, of course inakurelieve, na pia inakumake healthy.
True.
Una get? Because kwanza mimi nabambika na generation Z side, they don't really like toxic environments. Si unajua si tunakonga tunatake hiyo crap yote.
Exactly. Si uvumilia sana.
Unaingia job unaambiwa ujinga huko tu. Unafikiria mtu wako atakula githeri maisha yake yote.
Gen Z wanahangaisha employers mbaya sana.
Unajikaza, unaendelea. Employers wamewekwa line.
Umse aliweka pesticide kwa flowers for how long?
Ilikuwa miaka ngapi?
78 years.
Sasa unachachisha.
Kuna kitu umetoka kusema hiyo story ya ati best yako ana carpet, sijui ako na nini, ako na nini. Mi ndo ni move out. Mlami yeye alikuwa na keja fiti sana. Alikuwa na kakompa hapo, alikuwa na Ampex.
Huyo alikuwa mdosi.
Alikuwa na bed yake hapo fiti nini nini. So mi najiuliza, wow, mse alifika hapa when? Ndaanza aje? Ndafika aje? Unajua kunako ka uoga kakuhama. Lakini ile kitu ya kwanza nilinunuaga kenye venye nilihama, Nilinunua mattress. First thing.
Hapo sawa.
Na ilikuwa na reason.
Lazima mechi. Lazima uwanja.
Hata si uwanja.
Oh.
Na lakini ilikuwa bigi.
Oh, sawa.
Nikupatia hii reason ni ya ujinga. Si tuligrow two bedroom. Of course room ya kina mother, alafu hii ingine yetu. Tuko wanne, maboy wawili, mademu wawili.
Mlikuwa Illuminati ni? Two bedroom.
Unafanya. Alafu
Sasa leo una nokate nuko kwenye.
Alafu sasa tulikuwa pia na kuzo yetu mbigi. Mi ndo nilikuwa last, mi ndo last born. So si unaona hizo bed ni nne. Tulikuwa na double decker mbili yani kwa hiyo room yetu. So ya maboys, hata hakuna story na ya maboys. Mi nilikuwa last born, mi nilikuwa nalala na leo niko huku, leo niko huku, leo ni hivyo.
Mtu yoyote. Bana, spoiled brat.
Alafu sasa ni ile kukiwa na utiaji waseme ni mimi niliwaseti, hakuna mtu anataka kulala na
Tunalala kwa floor hiyo siku.
So hiyo siku nalala kwa floor, mlinifanya mbaya lakini sawa. So point yangu ya kwanza ni nikihama lazima jo nijipige pole. So nilinunua mattress ingine kubwa, nakumbuka mpaka hiyo siku niliita mlami, twende Isili, ganji imeingia hivi. Twende unionyeshe ile base ulikuwa niambia ma mattress.
Wow. Ukashika mato.
Nikashika mattress hiyo mpaka tulibebania wawili. Kakuja nikaiunleash. Sijaingia hiyo keja bado. Mattress hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza na hiyo ndio ilikuwa motivation. Alafu carpet hata siwezi sema niliona lini. Like, but nilikuwa so happy. Niko na hata si move out, niko na bed yangu.
Kumove out tu manze. Yeah.
Finally.
You don't have to share with anyone again.
Man. Hiyo kitu ilikuwa imeni
Hiyo ni awesome. Mi nakumbuka nilipata mshande yangu ya kwanza nikaambia bro, unajua ni aje? Si tulikuwa tunapenda mayai mbaya. And then unajua mkiwa wengi mlikuwa mnawekewa tu mayai kidogo, mayai kidogo, kamboga, ugali. Sasa nilikuwa na wakati yangu unaangalia mboga unajiuliza sasa mama. Hii mayai, so hii mayai lazima uibembo. Unaibembeleza, unachuna ugali hivi. Unashindwa, unakula kwanza
unaguzisha.
Hutaki iishe.
mboga umalize ndio sasa ukule. So nikamwambia bro, ile siku yenye nitapata job, bro wangu mdogo, tutabai mayai.
Mayai.
Bro, ile siku nilipata job ya kwanza nilipwa 12,000 shillings. Nilienda nikabai mayai crate mzima. Naona niliiba ile mayai. Mayai crate mzima, tulikula mayai yote tukiwa na bro. Hadi mavitu zilitutokea kwa mwili. Tulikuwa tunakula na ugali, tuna dose, tunaamka, tunakula tena mayai.
Unakula tena.
Hadi sasa ikatukatia. But manze inakuwaga ni happy. It's very important kukula do yako. Na ile kitu kwanza umeiworkia hard, inakuanga awesome sana.
Kabisa.
Manze.
Na hiyo ndio kitu maboy wengi wanakosa hiyo experience. Si ndio?
Yeah, true mzee. Umesema ulibuy kitu ya bedhe, kitu yako ya kwanza ulibuy ina make sense, alafu umefanya nikakumbuka kenye nilibuy kitu ufala sana. Mimi nilibuy sound system mzee, bado hata sina mattress. Nasema ule msee anaishi third floor pale juu.
System muhimu.
Leo tupiga kelele, leo atatii.
Anasumbua.
Hadi unakalia Ampex.
Eh? Au usiseme.
Kama na ukikunywa chai.
Eh.
No.
Unaweza kumbuka hiyo first purchase? TV of course.
Ah, zi, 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 zi.
Ulikuwa mtu ma movie mbaya.
Ah, kitu ya kwanza kubwa, as in the most expensive thing nilibuy ya kwanza ilikuwa ni TV. But my first purchase ilikuwa ni kuna carpet nakuaga nayo ya round safi, waga imenibamba mbaya. Hiyo ndio ilikuwaga my first, na inanibambaga mpaka wa leo, yani naonaga hiyo carpet na furahi tu.
Ni uko.
Hiyo ni kitu
Unaunleashigi tu wageni wakiwa.
hiyo inakuwaga tu ya bedroom. Hiyo sasa hiyo ina set ambience.
Oh.
Ni safi, ni safi sana.
Hapo sawa, lakini
But ni vile nili move out, mi sikupata pressure ya kubuy vitu ama sikuwa na pressure ya kuangalia wasee. Nilisema nitamove na pace yangu, kwa sababu nikianza kuangalia wasee nitajiumiza. Na hiyo ni kitu nimebeba through the years from I think 2017. Ni kitu nimeibeba from then. Ndio kuna mabeshte zangu naona na kitu poa, nasema wow, anaweza taka kama hiyo, but sijipati pressure ya ku ati lazima nikuwe nayo. Hiyo ni kitu nimekuja kulearn the hard way, kwa sababu ilifika point mpaka naanza kulive out of my means, na ikaanza kuniumiza financially sana.
Oh, yeah.
Ikaanza mpaka kudent folks wangu.
Okay.
So Hiyo ni kitu nilikuja nikalearn. So ni fiti kuishi according to your means. Usijaribu kucompete na wasee.
True, maze.
Unajua huwezi bishana na ndovu kunya, utaumia msamba. Ama hivyo ndo inakuwa.
Kweli, utapasuka.
Haijai kuwa hivyo.
Utapasuka. Haijai kuwa hivyo, lakini bado usibishane na ndovu kunya.
Haijai kuwa hivyo. Hizo ni
Inafaa ikuwe mtanashati ni sharti ya iname.
Mtu ana shati.
Bro.
Lakini
Lakini hivyo hivyo.
all in all, people should really understand, and this new generation and even our parents, they need to understand that manze kitu inakuwaga ina run kwa mind za mtoi wa 20 years. Wasidhani ati hiyo inakuanga tu ni mchezo. Unajua wengi wanaonanga, "Ah, huu bado ni teenager." Bro, inakuanga imefika hadi saa hii. Hata sisi right now, mi saa zingine mzazi wangu anaweza niomba do, naweza kaa nianza kufikiria, manze nimpe hii do ama ni shughulikie familia, nifanyaje? Unajua juu ndo sahii uko hiyo phase ya kujibuild na inakuwaga ni very very hectic because sahii mzazi wako anajua we uko na do mbaya. Sahii mzazi wako anakuwaga amekushikilia hivi, anajua mi si nishakusomesha, mi nataka 20,000 kila mwezi. Na hiyo 20,000 ndio mshahara yako. Kwanza hata kuambia mzazi mshahara yako ni kesi.
Black tax.
Umeshakimbia, usharopokea mzazi nalipwanga 60K.
Hey, black tax, black tax na manze.
Hapo atatakanga 50,000, alafu 10,000 ya kanisa, unaona? But in reality uki brain ya huyo individual ametoka kwa mzae ikitolewa tu hivi inakuanga ni very chaotic. Sahizo ndo wamama wanakusumbua, mdema anataka kula pizza, sahizo ndo manyege zimepanda mbaya, uko tu nyegenyege, unaona? Bana kidogo, sindio?
I see what you did there.
Na hujaenda UG.
You see? Kidogo unafikiria venye utanunua moti juu umeona sijui best yako mwingine alinunua moti kidogo, nishakula mic kidogo kidogo, ndo huyo nani, masista zako, mabro zako, like mabesti zako, kila mtu anataka kitu kutoka kwako. Hapo ndo inakwanga your breaking point. It's either ukuwe chokora ama ukuwe msee. Na kitu yenye itadetermine hiyo transition inakwanga how disciplined na your network na the group that you work with, because hiyo ni kitu moja pia nilikam kuunderstand, group unatembea nayo inaweza kudundisha ama ikuinue kabisa, sindio?
Ina influence sana.
Kuna ile kitu wasee husema, ukiona you're the smartest in the group, you're in the wrong group.
You're in the wrong group. True.
Si uongo na mi
Basi mi niko kwa hii wrong group hapa.
Jinga wewe. Toka hapo. Kuna ufala.
acha hata nisianze.
Aya, endelea.
Kitu funny ni for every level unapataga kila msee anakuadmire, na saa hiyo wewe unajishuku mbaya, una feel bado. So unasikia wewe ume move out, nimeshika yako kalikuwa ka bed sitter, unaona kila kitu yako at once, fanya hivi uko kitchen, uko sito nini. So ukiwa hapo uko zile za wa ndapata ka one bedroom. Kuna msee mali yuko ako wa huyu msee hadi asha move out, huyu msee ako mbele mbaya. Kuna msee anaona nyi mme make it, lakini saa hiyo wewe ndo unajua kwa mfuko hata una do.
Mbaya.
Kuna time bro tukiwa na mlami, kuna time ilifika tukakuwa maneighbor, like apartment same, wasee wanakaa kuchill na sisi, wasee wanatuomba keja, wasee wanasema wakiwa wamekatiana na maparo huko ama mashughuli zao, anakaa kudecompress or whatever, anakaa kwako, anaona huko mbele sana uko na keja. Msee anakaa, mnapiga story, mnacheka, mnampea mpaka kahawa, lakini saa hiyo mkipiga hiyo kahawa, mkipiga pamoja, hamna food ingine,
Bana.
Ni hiyo kahawa.
ni hiyo kahawa. Like but ye anaona amefika mahali amekaa ni heaven. Si tuna time kuna mnakosa food, tulikuwa naenda base fulani ghetto, ilikuwaga 24 hours. Sa hiyo tuko na 30 bob, hiyo ni chapo na ndengu zingine fulani zilikuwaga mawe ndo mingi kushinda ndengu.
Mlikuwa mnakula kware.
Hii mawe iko na ndengu.
Hii mawe iko na, I found some ndengu in your mawe. So ilikuwa hiyo design na hiyo. Alafu Bado kuna madha mwingine alikuwa anapika chapo zingine, chapo moja ni 30 bob. Hiyo umejitolea, ndio ufikishe pesa hiyo chapo ya 30, lakini hiyo chapo unapiga moja unashiba, una
Unashiba daily.
30.
Kwa nyaga ni
Eh, Kwa nyaga
Ah, kwa nyaga.
Kwa nyaga
pia ilikuwa
Kwa nyaga ni uzito tu.
So I think kila kitu waga na level yake, so usiwai jipea pressure na life. It works itself out. Kuna sana kaga hivi tunapiga story na umse, tunakumbuka vitu tulikuwa tunapitia ama tunafanya, mnacheka tu mbaya.
Yeah, manze.
Hapo sawa. So
Mi kitu tunaweza sema pia kabla tumalizie show, kwa sababu time imekalas, usijipatie pressure. What I can always say is it always gets better.
It does.
Pahali uko, imagine yourself that is the lowest you can ever go. It always gets better from there. Graph inakujanga, inateremka, but hiyo ndio growth process. Au ukiendaga tu hivi, kuna kitu labda iko fiti pahali, kuna pahali labda, but it always gets better. Tulia tu hapo. Na pia usijipatie pressure. Work with people who are positive minded, optimistic people who will get you through things that whatever this life has to offer. Ni wase wanaweza kushikilia, wanaweza kupush mbele. Sorry, kuna kitu mse aliandika Twitter some time back na ni kitu ilinibamba sana na naweza taka kushare na wasee. Kuna kitu tulikuwa tunaongelea hapa, mse akipata the first salo ama kitu ya kwanza ulibuy ni nini. Kuna mse aliandika, "One thing I have fiercely upheld since I got my first salary is taking myself out on a date on payday. I thank myself for making it through the month, go to a restaurant I've been meaning to check out, then I buy myself a gift and flowers. Pay yourself first and the bills later." So usijifinye sana pia, hata kama una earn hiyo kidogo, jipatie pole, na si pole ati uende upige sherehe mpaka ganji yote iishe. Sherehe moderately, Patie mwili shukran na kila kitu itakuwa bie.
Kwa reasonable naye.
Hapo sawa, hapo sawa. Peace. Mi naitwa Stevo.
Ai bro, hata before tumalize, kuna wase lazima tu tuwapatie.
Oh, by the way, kuna wase lazima tu big up.
Lazima tuwapatie shukrani.
Kidogo kabla tuchape mabig up, pia niko na maybe a word of advice kwa pia the young teenagers hapa hivi nje.
Kuna boy,
Hii society mazee, kuna competition itaisha, hakuna finish line hapa nje. So like unajua kuna msee mwenye hawezi afford maybe kupelekwa uni, kole, nini kwa hapo hivyo. The simplest way to make it through ni, okay, si ati make it, lakini it's just a word of advice, eh? Know what you love doing and start from there. Kila kitu yenye itakam pole pole.
True. Trust the process.
Tomorrow you take it. True.
Iko na levels, by the way, to add on that.
So to big up mtu mmoja mwenye ame make this show, alisponsor this show na tunamuappreciate excess. Ni mtu wa nguvu sana. Anaitwa nani? Anaitwa Chalo. Chalo manze, tunashukuru sana.
Alikuwa kwe hapa na sisi, lakini kazi
Alikuwa kuja kikazi.
Kazi mwanzo.
Chalo, tunakuappreciate na tuna appreciate kila mtu alisubscribe.
Kazi mwanzo.
Please subscribe kama huja subscribe. Watch tuko pamoja.
Mse wa mwisho naweza taka pia to big up. Umse alinibamba sana, tulikuwa naye weekend na nikaambiwa na hadi mabeste zake. Umse waliingia meeting, wamekaa na mabazu wenzake. Hata before meeting ianze akamwambia, "Hebu toeni simu kwanza, uko YouTube, asiko na Google account, hebu fungua, ingia YouTube, subscribe hii nini." Akawekea.
Big up.
Haya, juzi napigiwa tena, naambiwa, "Hey bro, kuna hii channel yenu nimesubscribe na niko hapa na huyu bro yako ananiambia." Nauliza, "Kwani mko wapi?" Bro, wako club. Lakini anaambia wasee, "Wewe kwanza punguza Subscribe.
Amesubscribe akiwa kwa club. Before anything. Subscribe.
Mtu wa Boni, mtu wa nguvu sana, nashukuru sana, nashukuru sana, tupiganga support sana.
Up. Pia wewe ukitaka kusponsor show unaweza cheza na Mchwezi.
Hapo sawa. Mchwezi.
Kabisa.
Ziko open mbaya sana.
Reach out to us manze. Hapo sawa. Big up.
Unaweza angalia tu hapo kwa description below, utazipata hapo.
Wazi.
Namba ya kila mtu inaweza cheza bado.
Huo boys wa klabu ni wale wanaambianga.
Hatuna Fuliza.
Huo boys wa klabu ni wale wanaambianga maboy mabesti zake, "Bro, wenyewe mimi I love you." Unamwambia, "Sawa bro, twende home."
Sawa, bro.
Shaanza ku emotional.
Hapo pamoja. Jina yangu ni Vosti Stevo.
Charles hapa.
Willy.
Drew, and it's been
It's been okay, it's been well, it's been good.
Patane next time.
Peace.